Naam, mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Unaambiwa kwamba kwenye siasa mchezo unachezwa na mchezo wa siasa ni mchezo mchafu na siasa pia ni mchezo ambao uko na usaliti mkubwa. Sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda naibu rais Rigathi Gachagua akaweza kuungana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kuhakikisha kwamba anamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa karibu sana na uchambuzi ambao tumeweza kufanya ni kwamba yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, amesema kwamba endapo Gachagua anataka kuweza kufanya kazi na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, basi anafaa kuweza kumtafuta Uhuru na waweze kufanya mazungumzo, na pia anafaa kuweza kuomba msamaha kutokana na maneno ambayo alitoa dhidi ya chama cha Jubilee. Na taarifa zimekuwa zikienea kwamba Gachagua hajakuwa na uhusiano mzuri na yule ambaye ni Rais William Ruto, na sasa kuna njama kwamba huenda Gachagua akabadilisha mienendo yake na kuweza kujiunga na Uhuru Kenyatta na kuweza kufanya kazi kwa pamoja, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Gachagua akarudi upande wa upinzani na kuweza kumpatia mtihani mgumu yule ambaye ni Rais William Ruto. Taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Gachagua akafanya kazi na Uhuru Kenyatta, lakini ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba endapo Uhuru Kenyatta atakubali kumweza kumuunga mkono yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua, je, Gachagua ataweza kumtoa Rais William Ruto mamlakani? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia Gachagua akibadilisha siasa zake na ambapo ametangaza kwamba endapo Rais William Ruto anafanya kazi na Raila Amolo Odinga, mbona yeye asifanye kazi na rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Na hiyo inaashiria kwamba sasa Gachagua yuko tayari kuweza kufanya kazi na Uhuru Kenyatta, na ambapo sasa wadadizi ama wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda sasa Gachagua atafanya kazi na Uhuru Kenyatta na huenda Uhuru akamuunga mkono Gachagua ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini unafikiria kwamba Gachagua akisaidiwa na Uhuru Kenyatta mwaka wa 2027 huenda akamuondoa Rais William Ruto mamlakani? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?